Wonders Without Numbers ni moja ya picha za kihistoria.
Good evening, my dear ones.
Dada huyu anasema za jioni tena ndugu zanguni wapenzi.
Companionship.
Leo tunataka tuanze kwenye meli moja kubwa ya wavuvi walipokuwa katika harakati za uvuvi wao wa samaki katikati ya bahari.
Beware.
Ghafla mvua ikaanza kunyesha, upepo mkali ukaanza kuvuma pia, ile melikebu ikaanza kusukwasukwa, hali ambayo ilikuwa ni hatari. Ndani yake kulikuwa kuna wavuvi wengi sana, lakini pia kulikuwa kuna ndugu wanne.
Everybody hold on!
Basi kiongozi mkuu nahodha anasema, jamani, kila mtu alale chini, hali ni mbaya, upepo unakuja, mawimbi ni makubwa mno. Hey, wimbi kama mlima. Laleni chini, tulale chini jamani. Hey bwana. Kuna mdogo sasa katika wote, kuna chali mmoja ni mdogo kuliko wote, yeye anaitwa Maxine. Maxine. Basi bwana, kwa bahati nzuri wakiwa wameshakata tamaa, wakagundua kuna kisiwa kiko mbele. Wakaona basi ngoja wasogeze ile merikebu pembeni ya kisiwa ili waweke nanga, wasubiri kwanza upepo upite. Walifurahi sana, yaani ilikuwa ni jambo moja zuri sana kwamba sasa tumepata kisiwa, so tutakuwa salama. Umeona? Eh bwana. Basi pamoja na yote, ile melikebu ilipigwa pigwa kwenye mawe, bamizwa bamizwa. Aise, hali ilikuwa ni mbaya sana, ilivunjika vunjika. Kweli wamepata kisiwa, lakini melikebu haifai tena, wala haiwezi kuwabeba. Na wao pia walipigwa pigwa, mwisho siku wakapoteza fahamu, wakazama kwenye kina kirefu cha maji haya. Of course wote ni wavuvi wataalamu, walikuwa wengi, lakini sasa shatokea janga hilo mzenani. Ni utangulizi wa filamu kali wanaita Wonders. Masaa kadhaa yakapita baadaye, dogo Maxine akuja kushtuka, yuko pembeni huku anahema tu, ana sister yake pia anaitwa Kathy ama Catherine. Bwana. Na huyu ni brother mkubwa anaitwa Rebo Katos, ni kakao mkubwa. Na jamii nyingine rafiki wa pamoja walikuwa wakipiga kazi kwa pamoja, wako pale takriban kama mtu tano hivi. Hey, wamesalimika watano, wengine wote wamepotelea kwenye maji. Hey. Basi ni kisiwani hapa, wanaweza wakafikiri njia nyingine badala ya kuwafanya kutoka ili kurudi nyumbani. Muda ulikuwa umeenda na jioni hiyo ilikuwa inaingia.
You look half dead.
Anamuuliza Maxine, Bibi Keith anamuuliza Maxine kama ana chochote, anasema hamna. Wametoka kama walivyo, lakini of course uzima unaweza kufanya ukapata chochote.
Has water.
Yeah, uzima ni mtaji mkubwa. Brother mkubwa, tunafanya nini sasa? Jioni hiyo inaingia.
This place feels wrong. It is. So stay sharp.
Basi wakati unatafuta mahali pa kupumzika, wakaanza sikia kitu kama tetemeko hivi. Nini hiyo? Kitu kinalia kwa kishindo kikubwa kabisa, ding. Walipotupa macho mbele kutazama, wanashangaa miti na yumba yumba. Minazi mzee inaanguka. Shh, tulieni. Walipotazama vizuri,
Nobody make a sound.
akasema mtu wote asitoe sauti, tulieni kimya. Bibi Kathy anawasihi. Likaja lijitu jamani, ye baba la baba, wewe wewe wewe, hey.
Lijitu jitu. Hey. Hey baba, mtu mkubwa sijapata kuona duniani. Hey watu, tunapiga makelele linanuka mdomo balaa. Piga ngumi hivi limekomaa. Alafu na macho matatu, jicho moja hapo juu, mengine hapo. Likaanza kutafuta watu, linataka msosi. Ilo e baba, ili hapa, wacha we. Ha. Kamata lele. Ah, wakaingia kwenye pango bwana, anang'ata ili cheki mimeno hii kidogo ikawa salama yao, wakazama kwenye pango. He, hii inatisha hii.
What have you done?
Umefanya nini? Unaona ile kidole hilo, hilo ni kidole mzee, kidole linapita pita, cheki ile kidole.
Is it gone?
Tulia, msiongee. Linachungulia mzee na macho matatu. Unakausha.
I guess we're stuck here.
Nadhani tubaki hapa.
The night in this cave.
Ni kweli, hatuwezi toka hapa. Nani atoke? Nani ndezi? Ikabidi wawashe moto pale,
A muscle.
kwa sababu ni kisiwani, basi unaweza kupata samaki. Lijuba limelala hapo, linawasubiria watoke, limelala hapo.
Stay here forever.
Sasa mtoto Maxine anasema tutakaa siku zote hapa,
I'm not going anywhere.
Kwamba hatuwezi kwenda popote.
I'm not leaving.
Mdingi anasema hapa hatuwezi ondoka.
I will stay here as long that thing is out.
Mjuba anasema, huyu mwingine anasema bwana, mimi nitabaki hapa kadiri itakavyokuwa.
Very quiet.
Tutulie. Sasa Maxine pamoja na dadake Kathy wakasema ngoja sisi tutoke tuangalie. Lidude limelala, lijamaa likilala linalala kweli. Bonge la mjamaa. Chikio mkono. Yaani akifanya hivyo umeisha, anakuminya kaa na ua chawa. Sasa anatoka mdudu mmoja akamng'ata Chalimu. Hey, alipiga kelele. Jitu likainuka, baba la baba. Hii sauti inatoka wapi? Dibe. Tebeleba. Hey, hey. Eh bana, likasimama namna hii. Hii sauti inatoka wapi?
Run.
Run, tukimbie. Kang'oa mti. Kosa. Ah. Maxine pamoja na dadake wakaanza kimbia. Lile dude ndo likaanza kuwakimbiza hawa. Hey, linakuja na kikwata. Ilo. Ilo. Bala bala. Ili hapa. Wewe. Come on. Nang'oa tu mti. Rusha gogo kule. Kosa. Come on. Hey! Bana. Ayo. Wapo. Wakashuka mzee bondeni. Hapa bado ni kisiwa unajua eh? Kisiwa kikubwa kweli. Wakadondokea kwenye bonde moja. Likapiga ukunga, limekosa mnyama huo babako. Uwe! Basi of course Maxine pamoja na bibi Kathy wakawa wameenda mbali, wametengana na ndugu zao wengine. Wakazidi kukimbia, wanaingia ndani zaidi ya msitu. Wakafika kwenye bustani moja ya ajabu sana. Bustani haiko bustani ya kawaida, yaani mimea iliyoko hapa ni kama mimea iliyo hai. Kuna vinyonga wa ajabu ajabu. Yaani mimea iliyo hai, unajua mimea iliyo hai inaweza kuzungumza. Vinyonga vya ajabu ajabu, mijusi ya kila staili. Basi wakajikuta na surprise eneo hili. Kwa kweli ni eneo zuri, hewa safi, kumetulia.
Basi kuna matunda matunda pale, vitu vya ajabu. Hey, nini hii tena?
We need to get out of here.
Tuondoke hapa. Maua yanakula. Wakasepa, lakini pia wakatokea upande wa pili. Hapa sasa walikuta eneo moja zuri kweli.
Is this place? There has to be something beyond this.
Hamna kitu nyuma yetu.
There must be someone living on this island.
Sasa tumepoteza watu nyuma yetu, we kwenye kisiwa itakuwaje? Nani atakayewasaidia wale?